Hujambo ndugu mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa kipindi Mwongozo wa Kujifunza Biblia. Asubuhi njema kwako, mchana mwema au habari za jioni, ikilingana na wakati ambao unafuata vipindi hivi. Basi nikukaribishe kwenye robo ya 4 mwaka 2024 inayozungumzia mada zilizomo katika Injili ya Yohana. Basi leo tuko kwenye somo ya juma ya pili na leo ni siku ya Jumatano. Tunakujia na somo nzuri muhimu ambayo itakuja kusaidia na kichwa kinachosema uponyaji wa kipofu sehemu ya pili. Uponyaji wa kipofu sehemu ya pili. Jana tulikuwa kwenye uponyaji wa kipofu sehemu ya kwanza, na imani ya kwamba ulibarikiwa, lakini hapa tunaenda kumalizia na tukiangalia, je, viongozi waliuliza swali gani na yule aliyekuwa kipofu aliwajibu nini? Hapo ni kwenye Yohana 9:17 hadi 34. Basi soma, baada ya kusoma rudi hapa pamoja tupate kujifunza masomo ya kiroho, tumwelewe Yesu ni nani, kwa sababu tukimwelewa tutapata uzima wa milele. Karibuni. Ndugu mpendwa mtazamaji na msikilizaji, utagundua pamoja nami ya kwamba sehemu hii ndefu ya Yohana 9 ndiyo sehemu pekee ya Yohana ambayo Yesu siye mtendaji mkuu ama acteur principal jukwani. Kwa hivi basi, ingawa kwa hakika yeye ndiye mada majadiliano ya majadiliano, hapo tunaona kwamba anayetenda hapa sana ni yule kipofu akizungumza pamoja na wale ambao ni Wafarisayo, ama niseme tena waongozi wa dini. Nini kinatokea hapa? Yule mtu ambaye alikuwa ni kipofu, Yesu alikuwa amemponya, na kumponya kwake, kuponyeshwa kwake ilikuwa ni siku ya Sabato. Hawa wakaja wakamuuliza, basi hivi wewe tuambie ni nani aliyekuponya? Akasema, basi aliyeniponya huyo ni Yesu Kristo. Akasema hapana, huyo ni mwenye dhambi. Akasema mimi ikiwa ni mwenye dhambi mimi sijui, lakini ninachojua ni kwamba nilikuwa mpofu na akaniponya. Wakaenda hata kuuliza hata watu wa jamaa lake, anasema je, huyu ndiye mtoto wenu ambaye alikuwa ni kipofu tangu kuzaliwa na hakika amepona? Anasema ndio, tunachokijua kwamba huyu ni mtoto wetu, lakini ameponeshwa. Anasema nani aliyemponya? Anasema ni mtu mzima anaweza kujiongelea. Wayahudi wakuhani nani wale ambao ni Wafarisayo walikuwa wameweka mkataba ya kwamba mtu akiamini ya kwamba Yesu ni Mungu lazima aondoshwe kwenye kanisa, na hivi ndio wakawa makini. Yohana 9:19 inasema tunajua kwamba Mungu alizungumza na Musa, lakini kwa habari ya mtu huyu hata hatujui alikotoka. Hao ni Wafarisayo, nasema sisi tunajua kwamba Mungu alizungumza na Musa, lakini huyu jamaa hatumtaki, hatumjui, hatujui hata mahali walipotoka. Walimkataa Yesu, walikataa nuru. Kipofu yeye kadri alivyoendelea kufurahia Yesu Kristo na akaendelea kuwa bora kiroho, sio tu aliponyeshwa kimwili, akaponyeshwa pia kiroho, kwa sababu aliendelea kugundua ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu kwenye Yohana 9:17 hadi 38. Na hapo anajua kwamba Yesu ni mtu mtakatifu, ya kwamba alitoka mbinguni. Kipofu huyo anajua kwamba Yesu alikuja kumpa nuru. Hajali mambo mengine yote, lakini anajali ya kwamba Yesu ndiye akatoa nuru na Yesu ndiye nuru. Inathibitisha kwamba imani yake ilikuwa imekuwa thabiti kwa Yesu. Lakini kwa upande mwingine utaona Wafarisayo wale hawakutaka kuamini nuru, walikuwa wamechanganyikiwa kiroho. Licha ya kutumika katika kazi za hekaluni, wao hawakujua Yesu ni nani, hawakujua anatoka wapi na anakuja kufanya nini. Wao walikuwa wamepofushwa kiroho, wakaamini ya kwamba Yesu ni mwenye dhambi kwa sababu alikuwa ameponya mtu siku ya Sabato. Wao kufuatana na mapokeo yao ya kibinadamu, sio Biblia. Mapokeo ya kibinadamu ilikuwa inasema kwamba akiponya siku ya Sabato hiyo si mtu wa Mungu, lakini neno la Mungu linasema siku ya Sabato ni siku ya kuponya, na Yesu alikuwa amefanya kile ambacho Baba alikuwa amemwamuru kutenda. Wale hawakujua Yesu anatoka wapi na kwa nini alikuja, licha ya kutumika kanisani. Wanakataa hata kumwamini na wanamfukuza wakisema kwamba yeye ni mwenye dhambi. Ndugu mpendwa mtazamaji na msikilizaji, kabla ya kufanya muujiza huo, Yesu alikuwa ametangaza kwenye Yohana 9:5 ya kusema, wakati nikiwa ulimwenguni mimi ni nuru ya ulimwengu. Lakini wale hawakutaka kupokea hiyo nuru.
Yesu ndiye nuru inayoangazia kila mtu na kuongoza kwenye wokovu. Ikiwa unapokea Yesu utapata hakika nuru, hutatembea gizani, na yeye ndiye anakupeleka kwenye wokovu. Wale walipokataa huyo nuru, kwa maneno mengine walikuwa wamekataa wokovu na walikuwa wameenda mbali na wokovu. Hatari ni kwamba kuna watu ambao wanapendelea kuishi gizani hata mpaka leo, miongoni mwao mkiwemo hata waongozi wa dini, wakuu wa kanisa, hawataki kupokea nuru. Hivi ndivyo ilivyokuwa kwa Mafarisayo. Walikuwa na ushahidi mbele yao wa mtu ambaye baada ya kuzaliwa kipofu sasa aliona, lakini licha ya ushahidi wote waliendelea kukataa nuru. Hapa kuna tafakari ambayo mwandishi anatolea ukilinganisha kile kitabu kia somo wa Korintho wa kwanza 1:16 hadi 19. Kile alichoandika Mtume Paulo hapa kinapelekanaje na simulizi ya Yohana hapo, na kanuni hiyo hiyo inatumikaje hata sasa? Weka kwenye comment. Mungu akubariki. Asante Yesu kwa sababu wewe ndiye nuru. Tupatie neema tupate kubali nuru, tusitembee gizani, katika jina la Yesu Kristo, amina. Subscribe, like, share kwa wengine.